Baada ya show ambayo Diamond ameifanya katika viwanja vya Jangwani, show ambayo ilikuwa ni ya kusherekea ubingwa wa wananchi katika kombe la Azam, lakini pia katika msimu bora, Diamond amezungumza na ameongea kile ambacho kimemfanya kuja kusherehesha katika sherehe hii kubwa ya wananchi. Lakini pia siku hii ya leo Diamond Platnumz amekuwa shabiki rasmi wa timu ya wananchi Yanga Africa na amezungumza vitu vingi zaidi. Kikubwa alichozungumza ni kwamba amekuja katika timu ya wananchi kwa sababu amevutiwa na jinsi timu ya wananchi inavyoendeshwa, lakini pia amemuheshimu na kumtii kaka yake Haji Sunday Manara. Bwana Diamond Platnumz ameongea ya kwamba kuanzia sasa hivi yeye ni mwananchi damu kweli kweli.
Yeah, bwana, hiko ndo kitu ambacho kimechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao ya kijamii, kujaribu kutembelea mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube. Story kubwa ni Diamond kuhamia rasmi kwenye klabu ya Yanga, na kama wewe utakuwa ni mmoja ya watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshaisikia hii taarifa, na ukweli kwamba ni hivyo. Siku ya leo bwana, palikuwa na tukio kubwa mwendelezo wa kutembeza kombe lao. Tunafahamu ya kwamba siku ya jana klabu ya Yanga iliweza kushinda kombe la Azam Federation Cup kwa mara nyingine. Kwa hiyo leo wakafanya kama ni kutangazia umma kiasi kwamba wafahamu kwamba kipi ambacho wamekipata ama kipi ambacho wamekivuna kikosi cha Yanga kwa siku ya jana. Tukio hilo liliweza kufanyika pale maeneo ya Jangwani ambapo makao makuu ya klabu ya Yanga ilipo, na moja kati ya watu ambao walialikwa ndo Diamond Platnumz ambao wamezua taharuki. Watu wameweza kujiuliza kwanza, kwa nini Diamond? Siku ya kwanza ilikuwa ni Rayvanny Vanny Boy alikuja akafanya manjojo mengi, lakini leo Yanga wakaweza kuvunja rekodi kubwa zaidi, wakaweza kumshusha baba yake na Rayvanny Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Na leo amefanya baraa kweli kweli. Amewaimbisha mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na alichokifanya Diamond Platnumz. Hii ikoje? Diamond wengi wamezoea ya kwamba ni shabiki wa Simba, lakini leo anaweka wazi ya kwamba mimi kuanzia sasa hivi mapenzi yangu yamehamia katika timu ya wananchi. Ukiangalia hii ya Diamond kuongea wazi ya kwamba mapenzi yamehama kutoka wekundu wa Msimbazi mpaka kwenye timu ya wananchi, ukiangalia kuna kitu gani ambacho kimemshawishi Platnumz?
Alichokifanya Diamond just ni kuonyesha ukubwa wake. Tunafahamu ya kwamba ukizungumzia wasanii wakubwa wa Tanzania ama kwa Afrika, usipotaja jina la Diamond Platnumz bila shaka utakuwa umetenda dhambi. Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao ni wakubwa kwelikweli kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kudhihirisha umma kwamba yeye ni mkubwa zaidi ya wote. Ndio maana ulivyoona kwamba kile ambacho anakifanya, ametoka Simba, alivyokuwa Simba watu walikuwa pamoja naye, alivyotoka Simba kuja Yanga watu wamekuwa pamoja naye, lakini kubwa zaidi alivyokuwa amekaa jukwaani alikuwa anaonyesha vibe kwelikweli na watu wanamuonesha mwitikio, alivyokuwa anawaambia watu twende hivi na watu wanakwenda, akiwaambia watu twendeni kushoto watu wanakwenda, akiwaambia watu twendeni kulia watu wanakwenda. Na kama unakumbuka mara baada ya Diamond kumaliza show yake, alivyokuwa anaondoka na gari yake, alivyokuwa amepanda juu kwenye lile gari, alikuwa anajaribu kuwapungia watazamaji, wanachama wa klabu ya Yanga, mashabiki na washabiki wa Diamond kwa ujumla. Wengi walikuwa wameacha ile show ya pale Jangwani na kuweza kumfuata Diamond Platnumz. Ile peke yake ilikuwa inadhihirisha umma kwamba Diamond ameshindikana, Diamond ni mkubwa kuliko mtu yeyote. Sitakiwi kusema Diamond ni mkubwa kuliko Yanga, ila natakiwa niseme kwamba Diamond ni mkubwa kuliko wasanii wote. Kitendo cha Yanga kuweza kumuita Diamond Platnumz, maana yake wameiona mbali zaidi. Wameweza kuchukua washabiki ambao walikuwa washabiki wa klabu ya Simba, lakini wanampenda Diamond, wameweza kuhamia kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya leo Yanga, maana yake wameweza kuongeza wafuatiliaji zaidi wa klabu ya Yanga.
Na nimeona mashabiki wengi ukipita kwenye peji ya Diamond, wengi wanakuambia kwa sababu Diamond amehama kutoka Simba mpaka katika klabu ya Yanga na sisi tunahama. Kuna mwingine anakuambia kwamba mimi nahama, huyu jamaa amehama na mimi nahamia. Hivi unaiona Yanga kwenye kutengeneza mashabiki wapya kutokana na Platnumz?
Yeah, of course yes, naweza nikasema big yes kwa sababu mara nyingi mambo kama haya yanapokuwa yametokea, kila mtu anakuwa na mapenzi design yake. Kuna watu ambao wanapenda mtu, kuna watu ambao wanapenda kitu na kuna watu ambao wanapenda chochote mtu anachokifanya. Wapo watu ambao wanapenda Diamond kwa lolote, liwe zuri la Diamond wao wao ni Diamond, liwe baya la Diamond wao wao ni Diamond, iwe Diamond chochote anachokifanya lazima wakipende. Hawa ni wale watu ambao kwa kawaida unaweza kusema wanafuata bendera, yani kama ni watu wanaweza kusema ni bendera kufuata upepo, lakini haipo hivyo. Kuna mtu ana mapenzi ya mtu popote anapokwenda. Diamond alipokuwa Simba, kuna watu walimpenda Diamond kwa sababu yupo Simba. Diamond amehama kuja Yanga, kuna watu ambao hawezi kuja Yanga kwa sababu ya Diamond, ila kuna watu watahama kuja Yanga kwa sababu Diamond amekuja. Yote kwa yote ni kudhihirisha mapenzi yao kwa Diamond Platnumz.
Naiona kwamba Simba Yanga inakwenda kuongeza wafuasi kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu ya kwamba ufuatiliaji wa ama followers waliopatikana kwenye klabu ya Simba ni mara mbili ya Yanga, kwa maana kwamba Simba na milioni 4, Yanga na point milioni 2, kwa maana kwamba Yanga anakwenda kuongeza wafuasi, hawezi kumfikia Simba au anakwenda kumkimbiza Simba, niseme hivyo.
Mmoja kati ya watu wengine wanakuambia ya kwamba Diamond umehamia Yanga, kwa hiyo jina lako ambao unajiita Simba kuanzia leo likome, usijiite tena jina la Simba. Mara nyingi Diamond anajiita Simba, hata kwenye nickname pale ameandika Diamond Platnumz, chini kaandika Simba.
Kwanza nicheke
Abadilishe pale, andike labda Mwananchi, Diamond Platnumz Mwananchi.
Mimi naweza nikasema nicheke kwa sababu ukisema Simba, Simba ni jina. Kuna mtu uko wao Simba ni mdengeleko fulani hivi anatokea Rufiji huko. Anajiita Simba kwa sababu yeye ni mdengeleko lakini shabiki ya Yanga. Kwa hiyo Simba ni jina, haimaanishi kwamba Diamond Simba kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Simba. Diamond ameanza kujiita Simba kabla hajaonesha mapenzi na mpira, tufahamu hivyo. Kwa hiyo na hata kama ikitokea Diamond abadilishe jina, sidhani kama inaweza ikaathiri chochote kwenye muziki wake. Lile ni jina. Diamond na majina mengi, anaweza akajiita Chibu D, Chibu Da, Chibu De, Diamond Platnumz, ana majina mengi anajiita tofauti na jina la Simba. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba Diamond amehama kutoka Simba kwenda Yanga abadilishe jina, kwa upande wao wanaweza kawa sahihi kwa mapenzi ya Simba. Diamond ameihama timu yao, ndio maana wameongea hivyo. Lakini kwenye akili ya kawaida sidhani kama wanapaswa waongee maneno kama hayo, ila pengine hata Diamond akiamua kubadilisha jina, sioni kama inakwenda kumwathiri chochote kwenye mziki wake. Hilo ni jina na litaendelea kusalia, na Diamond kwa sasa ni mwanachama hai wa klabu ya Yanga, ni mwananchi kwa ujumla.
Mwananchi kwa jumla. Lakini kwenye stage, akiwa kwenye stage alijaribu kuongea vitu ambavyo vinaonyesha kama kuidhihaki Simba. Akisema kabisa makolo hawana makombe, aliyatumia hayo kwenye stage. Lakini pia akasema ya kwamba Bugatti babalao ambaye ni Haji Sunday Manara, GSM babalao, akauzungumzia tena nyingine akasema Engineer Hersi babalao. Hii inaonyesha kama kuna kitu ambacho kipo kati ya Diamond na baadhi ya viongozi wa Simba, kama ambavyo ilikuwa inaelezwa kwamba Diamond na Mo Dewji walikuwa hawako sawa baada ya kipindi kile ambacho Mo Dewji alimblock Diamond kwenye page yake ya Instagram. Hii inaonyesha kama Diamond pamoja ya kwamba sasa hivi yuko Yanga, lakini inaonekana kama bado ana kile kitu kinaitwa kuna kitu bado kinamsukuma kuonyesha ya kwamba hayuko sawa kati yake na Mo Dewji kwa vitu ambavyo ameviongea leo katika jukwaa la wananchi.
Kama nikisema Haji Sunday Manara ndiye mmoja ya watu ambao wamemshawishi Diamond Platnumz kuja klabu ya Yanga, nikisema sio yeye nitakuwa nimepata dhambi. Tukubali ya kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa Simba, amekwenda kwa ajili ya uwepo wa Haji Sunday Manara. Yeye ndiye mtu ambaye alikuwa ameinfluence au amemshawishi kuweza kuingia kwenye klabu ya Simba, na wenyewe alikiri hivyo wazi kwa wazi. Na mara baada ya Haji Sunday Manara kuhama kutoka Simba kuja Yanga, na Diamond na yeye ameshifti kwa mara nyingine tena kutoka Simba kuja Yanga, inamaanisha kwamba Diamond ni mtu ambaye anapenda furaha. Diamond ni mtu ambaye anapenda popote ambapo yupo Haji Sunday Manara. Hii inaonyesha kuna chemistry kubwa kati ya Haji Sunday Manara na Diamond Platnumz. Chochote ambacho Haji Sunday Manara anakifanya moja kwa moja Diamond Platnumz huwa anavutiwa nacho, na tutarajie kwamba ikitokea siku Haji Sunday Manara kahama kuelekea Azam na Diamond atahama. Hili tukubali tukatae, lazima itatokea.
Diamond atahama, huenda Manara akihama. Bwana, Platinum show yake ambayo amepiga leo, kwa kifupi unaweza kuizungumziaje leo hapa?
Kama nikisema nichague show kubwa ambazo binafsi nimewahi kuziona, hii naweza nikasema namba 1 ni hii, namba 2 ni hii, mpaka namba 10 ni hii. Hii ni show ambayo haijawahi kutokea. Tumeweza kuona pale lika la watu wote wameweza kuatendi ama wameweza kuhudhuria kunako show ile. Tumeweza kuona watoto, tumeweza kuona wazee, tumeweza kuona wanawake, tumeweza kuona na kwa mbali tumeweza kuona hadi mashabiki watu ambao sio wa klabu ya Yanga walionekana. Nimeweza kuona rangi nyekundu nyekundu, rangi nyeupe, nyekundu ni Simba, nyeupe ni Azam, na wenyewe walikuwepo kwenye show ile. Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz ana watu. Diamond ana watu kweli kweli. Huyu ni mtu ambaye bila shaka ana zaidi ya milioni 10 followers Instagram. Kwa maana kwamba Ni milioni 16 ya inafika.
Milioni 16.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye naweza nikasema ni namba 1 kwa Tanzania, hakuna mtu ambaye anamfikia. Kwa hiyo popote ambapo Diamond Platnumz yupo ana watu zaidi ya milioni 10, 16 kama ulivyosema wanamwangalia. Hii ni show kubwa. Hii ni show kubwa. Najaribu kuifananisha na show ambayo aliwahi kufanya Burna Boy pale kwenye uzinduzi michuano hii ya CAF. Inafanana fanana fulani hivi, tofauti ya kwamba hii ilifanyika kwenye uwanja wa Jangwani, ni uwanja ambao sio rasmi Show na ni uwanja ambao haupo well organized, hujapangwa kama viti vikae wapi, jukwaa likae wapi, lakini ni show kubwa. Bila shaka mfuatiliaji wa YouTube channel yetu bila shaka ataweza kutuambia kwenye comment, yeye anasemaje ukubwa wa show, ukubwa wa watu, anasemaje ni kubwa kweli?
Baadhi ya comment zinakwambia kwamba Diamond umeshuka sana kimuziki. Wenzako wakina Burna Boy wanafanya show kubwa katika fainali za UEFA kwenye matamasha makubwa London, unajaza mauwanja makubwa, wewe unafanya show Jangwani. Kweli umeporomoka kweli kweli.
Ha, kama kuna watu ambao wanapaswa kulaumiwa kwenye hili ni waandishi wa habari. Nasema waandishi wa habari kwa sababu hawa ni watu ambao mara nyingi ni watu wana expose mambo. Popote ambapo linapokuwa linafanyika jambo la mtu kama huyu Diamond Platnumz ni super famous, lazima wawepo. Kwa hiyo wao wamerusha mitandaoni hiki kitu. Ni ukweli kwamba Burna Boy huwa anafanya vitu kama hivi mitaani kwao, lakini huwa tu anajaribu kuzuia mitandao isiweze kupublish vitu kama hivi viweze kuonekana. Wao wanajaribu kuangalia vile vitu vikubwa vikubwa vya kafu vinavyofanyika, tuzo za Grammy mara nyingi ndio vinakuwa vinarushwa. Kwa hiyo waandishi wa habari ni watu ambao wanakuwa wanapaswa walaumiwe, kwa nini wameweza kurusha jambo ambalo Diamond Platnumz yupo maeneo ambayo si makubwa, yupo Swahilini, yupo Jangwani, lakini wao wamerusha. Lakini wao ni kazi yao, lazima wafanye kitu kama hiki. Pia tunapaswa tuwapongeze kwa kikubwa ambacho wamekifanya. Waandishi wa habari ni watu ambao wanatakiwa wafikishe ujumbe kwa jamii. Bila wao tusingeweza kuona ukubwa wa show ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz ameshuka anafanya show ndogo, bila shaka watakuwa wanakosea. Lazima fahamu kuna international show, kuna local show. Hii ni local show, ni show ambayo sitaki kuamini kama Diamond Platnumz amelipwa pesa. Hii ni show ambayo Diamond anaweza akafanya bure kuonesha mapenzi kwa wafuasi wa klabu ya Yanga, kuonesha mapenzi kwa wafuasi wa Diamond Platnumz. Ni show ambayo lazima ingepaswa ioneshwe. Kwa hiyo sidhani kama ni good thing kusema kwamba Diamond ameporomoka kimziki. Ni mawazo mabaya wao ambao wanayo.
Ni mawazo mabaya wao ambayo wanayo bwana. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kimetokea huku katika viwanja vya Jangwani ambapo Diamond leo amefanya show kubwa, ameburudisha sana wananchi, lakini ameongea vitu vingi zaidi kilichomfanya yeye atoke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mpaka kwenda kuishabikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young African, na kile ambacho amekizungumza ya kwamba sasa hivi yeye ni mwananchi na amewaacha makolo na gundu lao la kukosa magoli, maneno ambayo Platnumz ameyazungumza hayo. Labda mfuatiliaji atuachie komenti yake kwa hicho ambacho Diamond amekifanya leo na amekizungumza leo.